Umerudi kutoka kazini, mkisi mpenzi wako, mkumbatie huku umebeba zawadi, mwambie maneno matamu. Msalimie vizuri, mkumbatie. Na kwa wewe mdada, ndo mpenzi wako amerudi au mume wako, unampokea. Na pia inabidi uwe umeandaa maandalizi mazuri kuanzia ndani, chumbani. Umepika chakula chako vizuri, umeoga, umevaa kagauni fulani hivi kamitego. Mtoto wa kike unanukia vizuri. Mume akirudi yeye mwenyewe anasema, kweli mke wangu mbona umependeza hivi jamani. Akija mpokee, pokee begi lake. Mpokee, mvue koti, mwambie karibu mume wangu, karibu nyumbani. Pole na uchovu, ilikuwaje siku yako? Unampokea sasa hiyo unamvua viatu, anaingia ndani. Unampeleka bafuni kuoga. Baada ya hapo unaenda naye mezani, unampakulia chakula. Siku hiyo sasa inabidi ujiongeze, unaweza hata ukamlisha. Huku mnapiga stori fulani hivi zile tamtam nzuri nzuri. Unamweka kwenye yale yani mazingira fulani hivi. Yani anakuwa yeye mwenyewe anaenjoy, anajiona kweli hapa nipo nyumbani. Unamfanya atoke na zile stress ambazo amekutana nazo kazini. Unamuondolea yale mawazo ya siku nzima aliyopitia huko barabarani. Hiyo pia inasaidia sana na inachangia sana kumweka mtu kisaikolojia na ajue kwamba leo bwana kinaenda kutendeka kitu fulani hapa.